Still watching Weekend at 1. And running a business in Kenya demands one to be innovative to beat competition. And in Malindi, that's in Kilifi County, two brothers have invested in a unique eatery joint. Malindi town solely depends on tourism and hospitality business, which demands that investors must be innovative enough to stay afloat. Mohamed Alamoody and Twarik Alamoody have come up with a unique pizza restaurant that they say will give established hotels and restaurants in the town a run for their money. The Rover Pizza restaurant comes with unique features such as pizza kiln built on an old Land Rover vehicle in Malindi.
Challenges nyingi. Ya kwanza hapa Malindi mwanzo hakuna mahali ambao pamefunguliwa na locals. Mwanzo kama kitu pizza. Pizza kufunguliwa na more locals sana sana tourist area kama hii ya Malindi ilikuwa ni Wataliano wengine, yani wale ambao wanatoka nje, ma foreigners sana sana ndo wanafungua hapa mahali. Lakini alhamdulillah sisi tukaamua tufungue mahali ya pizza, halal pizza, mahali ya madrinks, mahali ya ma ice cream pia at the same time. Hatuuzi pizza peke yake, sehemu kadhaa tutauza pizza peke yake, lakini tutauza kila kitu.
Haikuja hivi hivi, tumeliandaa behind the scene yake, tuko na behind the scene yake kama mnavyoiona, ndo hii hapa jiko. Actually jiko is one of the unique things ambayo inapatikana hapa Malindi, na hii kusema la ukweli imetuchukua muda. Kama mnavyoona jina Pizza Rover haikuja hivi hivi, tumeliandaa behind the scene yake, tuko na behind the scene yake kama mnavyoiona, ndo hii hapa jiko. Actually jiko is one of the unique things ambayo